Mwisho nafikiri la kwamba rais amesafiri sana. Tunaambiwa rais amevunja rekodi, tunaona kwenye vichwa vya habari, magazeti, tunaona rais amesafiri kweli.
Mimi sioni hivyo.
Wanasema rais anatua ndege hata haizimwi. Unasikia hizi ni tweets ambazo nakutana nazo.
Na najua unajua mambo ya mitandao ya kijamii.
Kwamba ndege haizimwi, rais anasema tu acha niingie ni change, nichukue bag, vitu alafu.
Unajua mambo ya mitandao ya kijamii uwezane na amesafiri, lakini mimi naona hivi.
Lakini ni kweli amesafiri. Tuachane sasa na hiyo.
Unajua uchumi ilikuwa mbovu. Kenya wenyewe haiwezi weza kujikwamua katika shida za uchumi mbaya.
Okay.
Ninapoongea kwa hizi safari za rais,
43.
ameweza kuleta ile foreign direct investment ya more than 2 trillion Kenya shillings into the investment of this country. The president has ensured that as he travels across the country, building diplomatic relationship, he has not only going for diplomatic reasons, but also to build investment, which is around more than 2 trillion Kenya shillings into our economy. Mimi naona hiyo kuliko ile anatembea, because he's looking for partners of development kila mahali. Hata unaona saa hii tunapoongea, ameongea na German, ameenda Middle East, amepata saa hii vijana watapata nafasi kwenda kufanya kazi German, kufanya kazi huko Saudi Arabia, kufanya kazi Middle East,
Saudi Arabia tuliambiwa kwamba wanahitaji Wakenya 500,000.
si ndio? Sasa unajua
Hivi wanaenda lini?
tumeambiwa rais mwenyewe amekuwa akifanya diaspora conference. Sasa ni ministry husika, Ministry of Labor na Foreign Affairs, waambie wa Kenya chenye inahitajika kusafiri ni hii na hii. Na unajua sasa itakuwa mzuri kwa sababu before Wakenya walikuwa wanaenda peke yao, wanaenda kuteswa. Kama wabunge tunashtukia tu mtu ame yes.
Ilikuwa wanasema serikali
Sasa they are going under the protection of government. So now Kenya yote akipata shida, serikali iko hapo, atahakikisha iko sawa. So mimi rais kusafiri sina shida, lakini nafurahia kwa sababu akisafiri tunapata matunda ya hiyo msafara yake, na ikiwa atasafiri ndio tupate hizo investment, let it be so, because hata angekaa katika ikulu na uchumi ni mbaya, hatujiwezi. Yes.
anakaa ikulu tu atoke.
Kwa sababu kama angekaa State House tungepata kuexport vijana 500,000 in the next coming year kufanya kazi, na ni vijana watapata kazi ya kuanzia 100,000 na kwenda mbele. So we must also have an honest conversation. Do we allow the president to stay in the country and we suffer? No. If he has to travel for the benefit of Kenyans, let him travel.
Lakini mwisho wanasema hii safari inatumia fedha nyingi sana ambazo zingefanya maendeleo.
They say there is no gain without pain.
Okay. Oh, tuumie kidogo.
Lakini yale mapato tunapata ni ya juu zaidi
Okay. Oh, ikilinganisha na zile ambazo anatumia kusafiri.
na zile expenses zinatumika. Yes. So we have to give it to the president that is being creative. Kwa sababu kama ingekuwa rais mwingine angekaa make sure tax kila tax out.
Lakini mweshi, si mlisema, mlisikika nyinyi wenyewe mkasema wa serikali iliyopita kwamba Rais Uhuru Kenyatta anasafiri sana.
Lakini alikuwa anasafiri kama mtalii. Huyu Rais Wiiliam Ruto asafiri kama mtalii. Wiiliam Ruto asafiri sasa hajakuwa mtalii kwa sababu amekuja akasema mwenyewe, hata ulisikia leo na mtaenda kuona speech yake.
Lakini si Wakenya walisema rais pia anasafiri, amekuwa mtalii sasa, na akajitetea akasema mimi si mtalii.
Amesema amekuwa akitembea katika taifa letu la Kenya, katika nchi ya taifa la Kenya kuleta, na amequantify. Amesema ile safara zote nilienda ndio hii 2 trillion.
Imeleta hii. Okay.
Uhuru alikuwa anatembea, hatujui anaenda wapi. Alikuwa katika starehe zake na anaenda kuwatch Formula 1 kule Dubai.
Mweshi, when will this blame game come to an end?
On which?
Hii ya kulaumu serikali iliyopita. Na hii serikali iliyopita Rais Wiiliam Ruto alikuwa ndio naibu wa rais.
Lakini alikuwa ameteswa. Hata mimi nilikuwa nimeshikwa shikwa na polisi.
Mweshi, nani alitesa rais? Nani alitesa rais?
Ni political persecution.
Nani alimtesa? Alikuwa na the second in power.
Uli hata kwani wewe no, but are you new in Jerusalem? Wewe umefika Kenya juzi.
Mweshi, hakunyang'anya magari ya serikali, nyumba aliyoishi ni ya serikali, maji aliyokunywa, chakula alichokula.
Alinyang'anywa. Mimi uniulize, si nikwambia aya, wacha nijibu. One, alikuwa anajiwekea mafuta. Number two, alikuwa anatumia pesa zake kununua hata maji katika official residence. Hata uliona akitaka kusafiri nje ya nchi alikuwa anazuiliwa na waziri. So hiyo ni madhara gani? Imagine a deputy president being prevented by a minister to travel. Is that not even, it's not even abnormal. So aliteseka, alikuwa kwa sababu kwanza hata ukusikia nataka nikuulize wakati wa ziara, nikimalizia 1 minute.
Mweshi, hii ya kuzuiliwa hapa Wilson Airport.
So ulisikia hata Raila Odinga kiongozi wa upinzani na Uhuru mwenyewe alisimama akasema ule mshauri yangu mkuu ni Raila Odinga.
Okay.
You can go and replay. It is in the public domain.
Lakini mweshi, wanasema tuliambiwa vizuri kabisa Rais Wiiliam Ruto wakati huo akiwa naibu wa rais alipozuiliwa pale Wilson Airport ilikuwa ni kwa sababu ya maslahi yake na usalama wake. Ndio maana walifanya kwamba kulikuwa na
Ah, kuna no, ilikuwa madharau. Na mbona wakabadilisha? Wewe unajua hata kisheria, na utauliza wale viongozi wa usalama kuwa Wale wanatakana kuchunga the president ni elite squad, si administration police. We are saying administration police are not qualified, but as per the law, the people who should operate the presidency are elite squad of Jeshi Company. So na unaleta administration police, what do you mean? You know, even the operation order of the terms of security, that was an nini bwana. So tung'ang'ane, mwaka ujao mambo yatabadilika. Mwaka iliyokulwa na nzige inarudishwa na William Ruto.
Haya, mwaka iliyoliwa na nzige. Seneta wa Nandi Samson Cherargei anasema kwamba sasa inarejeshwa na hii serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Rais William Ruto, naye naibu wake Rigathi Gachagua pamoja na waziri na maseneta na pia wabunge uliowachagua wewe na mimi. Kwa sekunde 15 nimpatie seneta akitumia kamera hii.
Na nafikiri nataka nichukue fursa hii nisema asanteni sana kwa Mo Radio kuwa na hii interview. I think this is one of the extensive interview I've ever had in the recent years. Nataka nichukue muda hii niwatakie Wakenya wote na watazamaji na wasikilizaji wa Mo Radio kila la heri, Krismasi ya baraka ya Mwenyezi Mungu, mwaka mpya wenye baraka. Na mimi nataka nihakikishe kama seneta wa kaunti ya Nandi na kiongozi taifa letu la Kenya, tutaendelea kusimama na kutetea haki. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya, Rais William Ruto na Rigathi Gachagua na serikali ya kwanza ya Kenya Kwanza wako na azma na dhamira ya kuhakikisha uchumi imeendelea kuimarika na Wakenya wamepata nafasi ama mzuri katika taifa letu la Kenya. Kwa ma MCA nataka niwahakikishie ya kwamba tutaendelea kulinda maslahi ya ma MCAs kama welfare, kama Ward Development Fund na financial autonomy kwa county assembly zetu. So nataka niwaulize wa ma MCA mahali popote walipo waendelee kuchunga na kulinda ugatuzi katika taifa letu la Kenya. Otherwise, Merry Christmas and Happy New Year. God bless you as we go into the year of 2024 of unlimited opportunity where the economy will grow into the betterment of all and every Kenyans.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.